Yeah, of course, ni zaidi ya kuwakera. Watulie tu, nchi ni yetu, bingwa ni wetu, timu ni yetu na wananchi ndo sisi. Yeah.
Lakini wanasema kwamba hichi ambacho kinafanyika kimeshafanyika miaka na miaka. Hivi kwa nini inakuwa hivi kila siku?
Miaka na miaka vipi? Kuna timu iliyorudi na medali? Kuna timu ambayo inashangilia ushindi kama hivi ambavyo watu wamewekeza. Tuna gari hapa. Kulikuwa kuna gari kama ile, nikuonyeshe gari lao walioshangilia ushindi.
Nionyeshe.
Tena ilikuwa sio ushindi.
Ulikuwa sio ushindi ni nini?
Sijui hata walikuwa wanatoka wapi, si Makotopola.
Wapi?
Makotopola sijui wapi. Ngoja nikuonyeshe kitu.
Au Abiola.
Abiola Cup.
Gari la Abiola.
Hili ndo gari.
Bwana mtazamaji wa Supa TV.
Unaliona poa? Unaliona poa?
Hilo ndo gari.
Hili sasa nafikiri labda ndo lilikuwa gari hili, si ndio?
Umeitoa wapi picha?
Ah, basi tusi watu wana masanduku yao wameweka vitu vyao. Sasa je, niambie kama hiki kilishawahi kufanyika je, kwanza number one, yani kiuhalisia. Walishangilia ushindi kwa kutumia gari kama ile expensive one? Je, Au hili tunaloliona lina sura kama Madaganya Place.
au hilo tunaloliona?
Umeelewa? Halafu pia vile vile je, walirudi na medali? Je, walitoka wakarudi na medali wakaenda tena kuchukua kombe lingine la Mbeya la NBC.
Si zipo?
In those days kulikuwa kuna NBC? Kulikuwa kuna nani ya NBC? Hakuna.
Sasa mdhamini alikuwa mwingine.
Na pia vile vile sasa ndio kwamba yani it's not the same. Na pia vile vile Walikuwa kwenye wakati wao, ishapita, zilipendwa hizo mara.
Wakati wao.
Yes, yani huwezi kulinganisha kijana wa zamani na wa sasa hivi. Sasa hivi we are yani there is a new generation and those days those ones are ilikuwa analog, the old people ambao wa kitambo huwezi kufananisha sasa hivi. Sasa hivi tuna simu, zamani kulikuwa hakuna simu. Sasa hivi tuna Instagram na Facebook. Ilikuwa hakuna. Yaani sasa hivi habari inafanyika leo Ulaya na leo leo unaona unasikiza.
Wape maneno ya kuwakera kidogo.
Yaani sina muda wa kuongea nao kuambia wao. Kwa sababu mimi niko busy na timu yangu, niko busy na club yangu, niko busy na ubingwa wangu. So how come eti nijipotezee nijaze memory ya bichwa langu eti wajayo wao? Hamna kitu kama hicho. Hawana jipya yani. Niwazungumzie nini au niwaambie nini? Hapa tulipo tu wanakereka.
Hapa hapa.
Hapa tu.
Na mnaenda kusimama pale masaa mangapi?
Yaani gari tuko Tabare. Kudadade.
Masaa mangapi pale kusimama?
Eh?
Masaa mangapi kwanza nasikia gari inasimama pale.
Inategemea na vibe utakalokuta pale Jangwani. Hakuna mtu atakayetupangia masaa. Nchi ni yetu, rais ni wetu, chama ni letu, ushindi ni wetu. Nani kama Yanga? Hakuna mara.
Na mnapita pale makao makuu ya kwao mnaenda kuwafundisha.
Kwa sababu ndio njia hiyo. Hata tulivyorudi na Mapinduzi Cup tulipita hapo, tulivyorudi na nini tunapita hapo kwa sababu ndo njia kubwa mara. Kwa sababu yani hata wajifungue kutuona watatuona tu tukipita pale kwa sababu ndio njia hiyo hiyo. Bahati mbaya hakuna njia nyingine. Yes.
Wanatapatapa tu.
Waache wao waendelee. Sisi wao wanatapatapa, sisi tunapambana.
Wanasema wamesajili vijana ambao ndio wanaifanya kazi na wanaleta ubingwa sasa.
Sawa, sisi tumesajiliwa nani sasa? Waliotuletea ubingwa.
Wanazungumza.
Waache wazungumze. Ujue wanakuambia mfamaji haishi kutapatapa. Kwa hiyo wao ni wafamaji.
Wanatapatapa.
Sisi tunaogelea na tuna enjoy maji. Tuache.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.